Waume za watu. Nasema kwa nini? Asilimia kubwa wameoa sio yule aliyemuona aliye ndani yake, sio mazingira yamembabaisha akajikuta amevamia akawa mume wako. Lakini ukijipima utagundua kwamba sio kile ambacho ulichokuwa unakiota. Si kama unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu kwamba ndani yako kuna kila kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndani yako kuna mume, ndani yako kuna mke. Kwa hiyo ukipoteza yule unayemuona ndani, ndio utakutana na watu ambao sasa haiba zao hazifanani na wewe hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amekupa nafasi ya kuweza kutengeneza, unaweza ukatengeneza. Ikiwa na maana kila mtu anazaliwa na funguo za maisha yake au kufuli la maisha yake. Kila kuna watu wanayezaliwa na funguo na wanayezaliwa na makufuli. Na nini? Makufuli, sio makufuli marehemu ya kufunga kabisa. Yaani mtu anazaliwa alafu maisha yake yamefungwa toka alivyozaliwa, na mwingine amezaliwa maisha yake yamefunguliwa toka alivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea habari ya haiba ya baraka yako, kwamba wewe uliobahatika umezaliwa, lakini umepewa funguo za kufungua. Lakini kuna wengine mmezaliwa na makufuri yenu, na mtu anayezaliwa na makufuri, kila kitu kimefungwa, kimefungwa, kimefungwa. Yaani yeye dawa yake ni kutembea na manyundo yale na majiwe ya Fatuma. Akikuta mlango umefungwa, anavunja without kutumia power, hakuna kutoboa. Kwa sababu yeye amezaliwa na kufuri. Sasa lazima afundishe sasa jinsi hiyo haiba yake ili ifanikiwe, lazima atembee na manyundo.